Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, mwanamichezo, imekuwa ni siku poa kabisa ikiwa imesalia masaa machache kushuhudia pambano la Hassan Mwakinyo pamoja na Indongo pale Ubungo Plaza. Hassan Mwakinyo ametangaza kutocheza pambano hilo siku ya kesho na kuweka wazi kuwa Azam TV pekee ndio anaweza kuokoa hali hii. Mwanzo ilikuwa acheze na Okwiri, lakini pia jana baada ya kubadilishwa bondia na kupewa bondia kutokea nchini Namibia kwa maana ya Indongo, na leo wakapima uzito, lakini dakika chache ambazo zimepita Hassan Mwakinyo kashuka na andiko refu ambalo limeeleza moja kwa moja kuwa hatoweza kucheza mchezo ambao ulipangwa uchezwe hapo kesho kati yake na huyu Namibia pale katika ukumbi wa Ubungo Plaza, Dar es Salaam, Tanzania. Andiko la Hassan Mwakinyo limeeleza kama ifuatavyo: Binafsi napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu na uzima wa afya nilionao leo. Pia niwashukuru sana mashabiki zangu kwa kujitokeza kwa nguvu kuonyesha shauku ya kunisapoti. Nawashukuru sana Azam TV kwa kuendelea kutoa nafasi kwetu kama wachezaji wa ndani. Naomba niweke hisia zangu wazi kwa mashabiki kwa kuwa kesho sitaweza kupanda ulingoni kutokana na uongo na udanganyifu wa mapromota. Binafsi sina tatizo na mtu, ila naheshimu sana kazi yangu na siko tayari kuona watu wanajaribu kuharibu jina langu. Azam, nia na dhamira yenu ni njema sana kwenye mchezo huu wa ngumi, na kwa nidhamu ya juu kabisa maamuzi ya hili kuendelea yako mikononi kwenu. Hapa tulipofikia, nyinyi binafsi ndio mnaweza kutatua hii changamoto na muda ni leo tu. Hilo ni andiko la bondia Hassan Mwakinyo akielezea hisia zake kwa kuwataarifu mashabiki na Watanzania kuwa hatoweza kupanda ulingoni hapo kesho, pambano ambalo lilipangwa lichezwe pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Lakini taarifa ya mwanzo kabisa pale jana ilionyeshwa bondia huyu ni kubadilishiwa bondia badala ya kupigana na Okwiri kutokea nchini Kenya na kubadilishiwa bondia kupewa bondia Mnamibia kwa maana Indongo. Na taarifa ilikuwa kama ifuatavyo. Yeye mwenyewe pia aliposti hapo jana mapema kabisa kwamba napenda kuwataarifu mashabiki zangu kuwa kumetokea mabadiliko kidogo juu ya kubadilishiwa mpinzani, na hii ni baada ya bondia Okwiri kuchomoa gemu. Binafsi sijaridhishwa na mabadiliko haya, lakini ni bora kugawa chakula kilichokwisha andaliwa kuliko kutupa. Natumai washabiki zangu waungwana na kwa pamoja mtaelewa mabadiliko haya. Na leo alijitokeza kwenda kupima uzito pale, kwa maana akiwa tayari kabisa kuelekea kwenye hilo pambano ambalo liliplaniwa kuchezwa hapo kesho jioni pale ukumbi wa Ubungo Plaza, na akazungumza mengi sana na pamoja na kusikitishwa kwa kubadilishiwa mpinzani, lakini pia yeye anaamini kabisa mashabiki wake walikuwa wana kiu kumwona Hassan Mwakinyo akirudi ulingoni, na pengine sometimes alikuwa anatamani hata apigane na paka, na akawa na morali kubwa zaidi kumuonesha bondia Okwiri kama pengine kukimbia ama kuchomoa game alifanya ni kitu ambacho kilistahili sana kwa upande wake. Akatoa tambo nyingi sana kama ambavyo mara nyingi sana Hassan Mwakinyo huwa anazitoa aidha kuelekea kwenye mapambano makubwa kama haya ambayo anakwenda kuyacheza, kama sio kuwazungumzia baadhi ya mabondia ambao wanaonekana kuhusishwa naye zaidi kuhitaji mapambano juu yake. Ameonekana kuwa na maneno makali, ameonekana kuwa na maneno ya kiboxing zaidi pale ambako anawataja mabondia wenzake, lakini hakuonekana kufurahishwa tu mara baada ya kubadilishiwa bondia. Lakini pia ni kama masaa machache baada ya kupima uzito leo kaonekana kushuka na hili andiko kuwaomba radhi mashabiki wake, lakini pia na Azam TV ambao ndio moja kati ya wadhamini na ambao wana mamlaka ya kurusha haya mapambano, kuwa wao ndio wana nafasi ya kutatua hii changamoto na muda umebakia ni leo tu, kwa sababu siku ya pambano ni kesho. So inawezekana kukawa na possibility ya pambano kuwepo kama ikitokea Azam wanaweza kusimama kwenye nafasi nzuri kabisa ya kuweza kutatua hii changamoto ambayo yeye Mwakinyo ameweka wazi kabisa kwamba amezungumza ubabaishaji na udanganyifu kwa mapromota ambao ni kama wanapanga kumharibia jina lake, na yeye anaheshimu jina lake na yeye anaheshimu kabisa Kazi yake ya ngumi ambayo inamfanya kuimbwa zaidi kwenye kona mbalimbali za Tanzania, pengine na ulimwenguni kote, ambako alionekana kujizolea umaarufu mkubwa zaidi kwa kushinda baadhi ya mapambano ambayo yalikuwa ni magumu sana. Tusubiri na kuona kwenye hili andiko ambalo Hassan Mwakinyo amelitoa linaweza kuliua pambano moja kwa moja kwa asilimia ngapi, lakini kwa nini amewagusa Azam TV kwamba ndio watu pekee ambao wanaweza kufanya hili pambano liwepo, kwa maana ya kutatua hii changamoto ambayo mpaka hivi sasa yeye anaamini imejitokeza na kuwanyoshea vidole mapromota kuwa wanatumia udanganyifu na pengine kuhitaji kuharibu jina lake na brand ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu. Ni maandiko ambayo yanaweza kukuletea picha gani mtazamaji ambaye anatufuatilia hivi sasa, lakini pia ulikuwa na kiu kuona Mwakinyo akikionyesha nini kwenye pambano ile ambalo lilitarajiwa kuchezwa hapo kesho pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Nafikiri unaweza kuandika chochote hapo chini kwenye huu mkanganyiko ambao umeonekana kuchukua nafasi siku mbili kabla ya pambano lenyewe, lakini pia masaa machache kabla ya pambano lenyewe, Hassan Mwakinyo anawatangazia mashabiki wake kwamba hatoweza kupanda ulingoni kupigana na Indongo. Nafikiri ni swala la kusubiri na kuona kunaweza kuwa na taarifa gani ambayo inaweza kufuata baada ya hili tamko kama sio hili andiko ambalo Hassan Mwakinyo amelitoa. Lakini pia kwa zaidi unaweza kutazama hapo namna ambavyo Hassan Mwakinyo alionekana kuzungumza machache tu mara baada ya kumaliza kupima uzito kujiandaa na huo mchezo wa kesho kama sio pambano la kesho pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam.
Kwa kweli haniwezi. Yaani tukiachana na game yale ule uhalisia wa macho. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonyesha namna gani anaweza kuwa salamu ya watu wengine. Kama nilisema mwanzoni, ni maboksa kila mmoja ana ndoto ya kupigana na mimi. Sasa yeye katika wengi ambaye dua yake imejibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nilitaka iwe fundisho kwa wengine, lakini ndo amechomoa game katika hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo ambacho sijaridhika nacho ni mabadiliko, kwa sababu ilikuwa sio lengo, lakini imenilazimu kwa sababu washabiki zangu wamechoka kusubiri, imefikia hatua wanatamani kuniona napigana hata na paka, lakini wanachotaka nipigane. Kwa hiyo nimekubali kulifanya hilo, na nafikiri pia itakuwa ni salamu kwa ukweli kutokana na kitakachokwenda kutokea kesho.
Hasani, zungumza na Watanzania kuelekea pambano hili, lakini pia kwa namna ambavyo Watanzania wanataka
Ngoja tunakuja, subiri nakuja.
tunakuja. Zungumza na Watanzania kuelekea pambano lako, kauli yako kwa Watanzania, lakini pia watu wanataka kusikia ilibidi ucheze na Okwiri, amekuja Indongo, kwa namna gani ambavyo unaenda kuwapa furaha mashabiki wako wanaotamani kukuona muda mrefu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu
Oyazaye, mbona mizozo sasa?
kuweza kufika salama siku ya leo, na shukuru watu wote waliojumuika pamoja na mimi katika maandalizi, katika kupush hili swala mpaka kufikia hapa leo. Binafsi nimenyongeka sana na hilo kwa sababu kwa kweli haniwezi. Yaani tukiachana na game yale ule uhalisia wa macho. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonyesha namna gani anaweza kuwa salamu ya watu wengine. Kama nilisema mwanzoni, ni maboksa kila mmoja ana ndoto ya kupigana na mimi. Sasa yeye katika wengi ambaye dua yake imejibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nilitaka iwe fundisho kwa wengine, lakini ndo amechomoa game katika hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo ambacho sijaridhika nacho ni mabadiliko, kwa sababu ilikuwa sio lengo, lakini imenilazimu kwa sababu washabiki zangu wamechoka kusubiri, imefikia hatua wanatamani kuniona napigana hata na paka, lakini wanachotaka nipigane. Kwa hiyo nimekubali kulifanya hilo, na nafikiri pia itakuwa ni salamu kwa ukweli kutokana na kitakachokwenda kutokea kesho.
Huyu pambano la mwisho ulicheza naye Bongo Plaza na ulimpiga, na tulipofanya mahojiano yeye mwenyewe anasema hata matokeo yale hakukubaliana nayo, anaenda kuanza ukurasa mpya dhidi yako. Ipi kauli yako kwenye hili, lakini pia vipi kuhusiana na majibu yako? Watu wanasema umeletewa ndizi kwa mara nyingine,
Ni sawa kwa sababu amecheza na kila mtu, si ndio bwana? Sawa, ndizi nakubali, lakini tukubali kuwa kapigwa.
unawaambia nini wale ambao ulisema kwa maana kwamba itakuwa fundisho kwa watu wanaolitamka jina lako hovyo hovyo?
Bado itakuwa fundisho, maneno hayo utakuwa uniulize baada ya pambano kuisha, sio sasa hivi.
Lakini ulisema kwenye kupima pambano lilikuwa kabla pale juu,
Yani kitakachotokea ndo kitafanya watu waone wana ujasiri wa kuendelea kuniomba au wataishia hapo. Kwa sababu sio kila anayesema anataka ni kwamba akipewa nafasi anaweza kutumia. Ni choyo tuna chuki kwa sababu nimewazidi maendeleo, nimewazidi akili, nimewazidi kila kitu.
kina nani hao?
Hao watu wasema.
Hasani, zungumza na Watanzania kwa kile kwa Kwa wale ambao wana matarajio makubwa kutoka kwako, ni kwa kiasi gani maandalizi yako yamekamilika?
Da.
Makocha wako wanazungumza nini? Ni training imekuwa full package kiasi gani kwenda kuonyesha burudani ya masumbwi kesho?
Mimi ni mchezaji ambaye nimekamilika idara zote, najijua, yani hakuna kocha atanisimamia alafu ataongea vibaya kinyume, labda kama atakuwa tu ana chuki, na sijawahi kufanya mazoezi wala kazi na mtu mwenye chuki. Kwa hivyo naamini uwezo wangu, naamini nilichokizingatia wakati wote katika mafundisho, lakini pia nina shauku ya siku ya kesho kuonyesha watu nini ninacho katika muda wote ambao wamekuwa hawanioni kwenye macho yao.
Unatamani kuwaonyesha Watanzania nani ni Colorado King
Colorado King ni mimi. Namna gani nitaonyesha ni hiyo kesho, lakini Colorado King ni mimi.
na hakuna mwingine.
Atatokea wapi sasa mwingine?
Mwakinyo, kauli zako nyingi au sentensi zako nyingi ambazo unazizungumza baadaye zinakuja kuwa mijadala mikubwa sana.
No. Ni kwa sababu na mimi ni mkubwa sana.
Tumemaliza eh?
Promota, wewe tumalizie usahihi wa kubadilishwa kwa mpinzani, neno lako ni lipi?
Dua.
Ilikuwaje?
Nadhani Hassan amekueleza yote.
Kwa upande wa promotion pia wewe una kauli?
Mimi sina kauli.
Kwa hiyo mlimleta kama ghafla bin vu.
Kama imetokea tu dharura, basi imebidi tumlete yule.
Dharura gani hiyo?
Yako ndani ya kapeti ya mambo mengine.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.